Jioni.
Hujambo na uhali gani mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television? Ni siku nyingine tena ya Jumatatu, mwanzo kabisa wa wiki, wiki ya mikiki mikiki, siku ya mikiki mikiki, tunasema ni siku ya kazi. Baada ya weekend tunaingia Jumatatu sasa, siku ya kazi, tunaanza wiki ile ya kazi, na kama ilivyo kawaida Dira huijia kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi. Tunakuwa tuna mambo kadha wa kadha, habari za hapa ndani na nje ya hapa nje ya hapa Zanzibar, tunasema Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, lakini tunakuwa tuna mada mbalimbali, lakini katika zile mada tunakuwa na wahusika. Kutokana na mada husika tunakuwa na wageni ambao wanakuja kutuambia mambo ambayo tunakuwa hatufahamu, pengine tunafahamu, lakini tunahitaji kufahamu zaidi. Mimi ni Khadija Hassan, karibu sana tuwe sote. Dira Jioni ndo tunakwenda kuanza hivi sasa, na kwa siku hii hapa leo tuko na mgeni wetu ambaye anafahamika kwa jina la Yusuph Nassor. Huyu ni mkurugenzi mkuu taasisi ya viwango Zanzibar, ZBS almaarufu, tunakuwa tunaifahamu ZBS, lakini taasisi ya viwango Zanzibar, Yusuph Nassor. Leo tunaangazia udhibiti wa viwango vya ubora, lakini tutakuwa tukiangazia hasa katika vile visivyo na ubora, majukumu, wanafanya mikakati gani kuhakikisha basi wanatambua hivi viwango ambavyo visivyo bora katika hizi bidhaa na nini mikakati yao. Yote tutakwenda kusikia hapa kutoka kwa mkurugenzi mkuu katika taasisi ya viwango Zanzibar. Karibu Bwana Yusuph Nassor.
Asante, asante.
Habari za majukumu?
Habari salama, tupo tunaendelea kuwajibika, tunaendelea kuwatumikia Wazanzibari, kuhakikisha tunawalinda.
Naam. Sawa sawa.
Naam,
Karibu katika Dira. Kama mara ya kwanza unafika Zanzibar Cable, karibu sana, lakini kama mwenyeji bila shaka karibu pia.
asante.
Naam. Tunaangalia viwango vya ubora na visivyo bora. Kwanza kabisa tunataka kufahamu ZBS ni nini, lakini pia ina majukumu gani? Karibu.
Naam. Naam, ZBS ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa chini ya sheria namba 1 ya viwango Zanzibar 2011, na ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda.
Naam.
Na taasisi hii ilianzishwa karibu miaka 8 nyuma, na nia na madhumuni ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilikuwa ni kuhakikisha walaji wa mwisho wanalindwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama taasisi ukiangalia kwenye sheria pale kuna majukumu zaidi ya 5 6, lakini majukumu makuu mawili ni moja ni kuhakikisha bidhaa zote ambazo zinaingizwa nchini na ambazo zinatengenezwa ndani ya nchi, bidhaa ambazo zitakuwa za viwango.
Ndio.
Hiyo ndio jukumu la kwanza kubwa. Lakini la pili ni kuunda na kuratibu shughuli nzima ya kuweka viwango na kuvitoa kwa jamii ili kuweza kuvifata. Kwa hiyo tunaita standards. Kwa hiyo hizi standards ziko katika tasnia mbalimbali. Unaweza kuta kuna standards ambazo iko katika hospitality industry, maana yake ni utalii, standards ziko katika products. Kwa hiyo ni tuna set standard katika kila tasnia. Kwa hiyo tuna jukumu la msingi kama taasisi kuhakikisha kuwa hizi standards zinakuwa developed, lakini pia tunazicommunicate kwa jamii, lakini pia wale wananchi au wahusika kama ni viwanda wanaziadapt hizi standards. Kwa hiyo utaenda labda kwenye tasnia labda ya hospitality, kuna mifumo labda ya taasisi ambayo inabidi iweko pale, labda mifumo ya utoaji chakula, mifumo labda ya kuratibu shughuli nzima. Kwa tunaweka pia hiyo mifumo na standards zake. Unaweza kuwa na mfumo lakini hauko katika standards za kimataifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia tuna jukumu la msingi pia la kuratibu hiyo shughuli.
Ndio.
Naam.
Okay, na mnaangazia maeneo gani? Kwa sababu tunajua tuna mamlaka nyingine ZFDA, unasema chakula, madawa, nini na nini.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ZBS pia naangalia viwango. Sasa je, mnaangazia maeneo gani na vitu gani ambavyo mnakuwa mnavisimamia?
Naam. Sisi kama taasisi, kama nilivyosema mwanzo, tuna jukumu la kuhakikisha bidhaa zote ambazo zinaingia nchini including chakula tunazihakikisha kuwa ni za viwango.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anaweza kuuliza labda tofauti ya ZFDA na sisi. Kuna utofauti. Kwa mtu wa kawaida anaweza asiuone utofauti, lakini kuna utofauti. Sisi tunachokiamba tunapoenda kutest site, tuna test vitu Tofauti na wao wanavyovitest. Kwa hiyo sisi tuna wigo mpana zaidi. Wao wako limited kwenye chakula, tutasema ni na madawa na vifaa tiba.
Na madawa. Sawa sawa.
Lakini sisi uwanja wetu ni mpana zaidi. Sisi bidhaa yote ambayo inaingia nchini, either iwe mitambo, iwe labda ni lubricant, iwe ni chakula, chochote ambacho kitaingia nchini au kitatengenezwa hapa nchini, tuna mamlaka ya kwenda kukikagua na kuhakikisha kiko katika kiwango ambacho kinakubalika.
Ndio, ndio.
Naam.
Okay, haya Bwana Yusuf Nasoro huyo akitufafanulia zaidi ZBS majukumu yake na maeneo gani ambayo wanakuwa wanaangazia, lakini pia tumeona utofauti wa ZFDA pamoja na ZBS katika majukumu ya kikazi zaidi. Tuangalie sasa kupimwa kwa bidhaa nje na zinapoingia ndani. Kule nje unaweza vikaonekana ni bora mpaka vikasafiri na kufika hapa kwetu, lakini hapa kwetu vinakuja kuonekana ni feki. Kuna kitu gani hapa kati labda?
Naam, utaratibu wa kukagua bidhaa uko katika njia mbili kuu.
Alright.
Njia ya kwanza ni njia ambayo unakagua vifaa au bidhaa kutoka kule nje. Maanake tuna mawakala ambao wanafanya kazi kwa niaba ya taasisi. Tuna mawakala wawili ambao ni SGS na BV.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wako duniani kote. Kwa tuna bidhaa ambazo ziko kwenye listi au jedwali ambazo zina ulazimu kukaguliwa nje ya nchi, kwa sababu hapa nchini labda hatuna uwezo wa kuzikagua au hatuna maabara hizo za kukagua hapa nchi.
Okay.
Kwa hiyo zile taasisi ambazo tumeziweka kwa niaba yetu zitakagua, na baada ya kukagua watatoa certificate za kusema kuwa bidhaa hii ambayo inakuja Zanzibar inakidhi viwango vya kimataifa, inakidhi viwango vya Zanzibar, kwa hiyo iruhusiwe kuingia. Kwa hiyo tutaletewa certificate, vikiingia bandarini hapa tutaangalia zile certificate na tutaviruhusu.
Ndio.
Njia ya pili tunaita DI, Destination Inspection. Maanake bidhaa ambayo iko kwenye jedwali la DI zitakuja bila kukaguliwa nje ya nchi. Maanake vitakuja hapa, vikifika hapa bandarini, ZBS inachukua mamlaka yake ya kukagua zile bidhaa kwa kuchukua sampuli na kuzipeleka kwenye maabara zetu. Sasa hapa ndo kunakuja tatizo kubwa. Hizi bidhaa ambazo ziko kwenye DI ndio utakuta bidhaa nyingi ambazo ziko chini ya viwango, kwa sababu zinakuja moja kwa moja hapa, hazijakaguliwa nje ya nchi, kwa hiyo zinafika hapa. Sasa tukichukua zile sampuli tukazipeleka maabara, pale ndo kunakuja tatizo.
Ndio.
Aha, kumbe hichi kilichoingia hapa kiko chini ya standards ambazo zipo, chini ya ubora ambao tumejiwekea.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta matatizo mengi ambayo yanatokea kwenye bidhaa ambazo ni substandard products, zinatokea kwenye mfumo wa pili ambao tunaita destination inspection, ambao tunakagua hapa nchini kwenye maabara zetu za taasisi.
Okay.
Naam.
Sawa. Tuangazie sasa bidhaa iliyoko bora na bidhaa isiyo bora.
Naam. Naam.
Tunakuwa tunazungumza nini? Kwanza tukianza bidhaa iliyo bora na bidhaa isiyo bora katika ukaguzi wenu.
Naam. Naam. Bidhaa iliyokuwa bora kwanza ni bidhaa ambayo imefata mchakato fulani wa kuweza kupata ule ubora. Maanake kama leo una bidhaa yako labda mathalan kama maji umeyatengeneza.
Ndio.
Unaweza kusema wewe maji haya kwako wewe unaona yakao sawa, lakini kuna mchakato ambao inabidi uende upitie, maanake kwa kupimwa kimaabara, maanake ni scientific method, unakwenda unapima ile bidhaa, unacheki parameters nyingi, unacheki acidity level, unacheki si bidhaa hii inaweza binadamu akila haiwezi kumdhuru.
Ndio.
Kwa unacheki parameters nyingi sana.
Okay.
Inawezekana ukatengeneza maji lakini yakawa na acidity level kubwa sana, baadaye akaja yakamdhuru binadamu. Leo hii unaona kuna makansa mengi yanatokea, ni kwa sababu labda bidhaa nyingi labda ambazo ziko chini ya viwango, nasema mathalan.
Binadamu. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna jukumu kwanza la kama unaleta product yako lazima tuipeleke katika mchakato wa kimaabara. It's a scientific method ambayo utakwenda, itakaguliwa, itapimwa, na ni mchakato wa scientific, sio mchakato tu wa kawaida. Kwa hiyo utakwenda kwenye maabara utapimwa. Baada ya hapo bidhaa ile itapewa alama ya ubora, inaitwa mark.
Ndio.
Ukichukua leo bidhaa ambazo zipo hapo utaona imeandikwa pale chini ZNA namba ngapi ngapi. Ile ni bidhaa ambayo imekaguliwa na ina ubora. Kwa hiyo it's fit for human consumption.
Okay.
Kwa hiyo binadamu yote ambaye atatumia, au kama ni bidhaa ambayo nyingine, for example labda mathalan labda ni nondo au ni simenti, ni bidhaa ambayo ukienda ukatumia utapata ile thamani ambayo umeilipia, lakini ina kiwango cha ambacho kinaweza kutumika.
Ndio.
Bidhaa ya pili ambayo ni substandard bora ni bidhaa ambayo haijafuata huu mchakato, ni bidhaa ambayo iko sokoni. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana kwenye masoko yetu, kuna bidhaa ambazo zinaingia kwa njia za panya ambazo they are substandard products. Sasa kwa mtu wa kawaida, mathalan akiletewa bidhaa akaambiwa labda mathalan haya maji ni ya shilingi 500, haya maji ni ya shilingi 300, lakini hii ina alama ya ubora, hii haina alama ya ubora.
Ndio.
Kwa sisi tulivyo tutasema bora nipe hii ya 300, lakini Kumbe ile ya 300 ni kwa sababu haina ubora, haijapita kwenye ule mchakato.
Naam.
Kwa sisi tunaona bei nafuu, kumbe baada ya miaka miwili mitatu utapata yale madhara.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa kati ya bidhaa ambayo ni bora na bidhaa ambayo ni substandard.
Na bidhaa isiyo bora.
Yes.
Okay. Naam, sasa tuangalie hapa nafasi ipi kwa ZBS kudhibiti bidhaa kutoka nje na ndani. Mna nafasi gani?
Naam. Sheria yetu iko wazi pamoja na kanuni. Sisi kama nilivyosema mwanzo, tuna jukumu kuu la ku make sure bidhaa zote ambazo zinaingia nchini katika entry point zote. Entry point maana yake ni hizi bandari zote, aidha bandari ya nchi kavu ya maji au bandari ya airport.
Ndio.
Tuna majukumu ya kukagua bidhaa ile kwanza kabla haijaingia kwenda kwa mlaji wa mwisho, imekaguliwa na inakidhi viwango vya kuingia nchini.
Sawa sawa.
Lakini kama unavyosema kuna njia za panya, bidhaa zinaingia. Unajua Zanzibar ni kisiwa, kwa hiyo njia za kuingia sometimes zinaweza kuwa ni nyingi.
Mm.
Sometimes tuka miss hizo sehemu, labda zikaingia. Kwa sisi tuna pia jukumu la kwenda mtaani na kukagua hizo bidhaa, tunaita surveillance.
Ndio. Ndio.
Timu yetu ya kaguzi, na sasa hivi tunafanya joint forces pamoja na wenzetu wa ZFDA, tunakwenda pamoja, tunaenda kukagua bidhaa hizo mtaani.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kuna mashirikiano ZFDA pamoja na ZBS.
Tuna mashirikiano makubwa sana na taasisi mwenza ambayo ni ZFDA wenye kwenda kukagua.
Okay.
Kwa hiyo kuna joint task force ambayo tukifanya tunafanya kwenda kukagua mtaani, maanake kwenye maduka, kwenye magala, kwenye ma warehouse tunakwenda kukagua bidhaa ambazo zipo.
Mm.
Kwa hiyo tutazipima zile bidhaa. Je, hizi ndio zile ambazo unaweza kukuta bidhaa ambayo labda ambayo ulishaikagua lakini labda ikaingia nyingine baada yake ukakuta iko substandard. Kwa hiyo zile bidhaa tunazifanyia surveillance, tunazikamata. Kwa hiyo tuna hilo jukumu pia.
Sawa sawa.
Hiyo maana yake ni postmortem baada ya kuingia labda tume nini. Lakini pia tuna jukumu pia hata la kwenda viwandani, bidhaa ambazo zinazalishwa viwandani kwenda kuzikagua.
Sawa.
Kuna viwanda ambao labda tumeziomba zile mark.
Mm.
Ukishapa mark labda baada ya miaka miwili mitatu unakuta labda mtu ana relax, hafuati tena zile standards, hafuati vile viwango. Kwa hiyo tuna jukumu pia la kwenda kwenye viwanda kuhakikisha yale tuliyokubaliana mwanzo na hadi tukakupa ile mark ya ubora ya kwetu ndio yale yanaendelea.
Mm.
Kwa hizo njia tatu zote tunaweza kumlinda mlaji.
Ndio.
Njia ya mzigo unapoingia, njia ya kwenda mtaani ambayo ni surveillance, lakini pia njia ya kwenda kwenye viwanda na kukagua.
Ndio.
Hiyo njia zote tunawezesha ku make sure that huyu mlaji wa mwisho ambaye anaenda kutumia hii bidhaa, either ile bidhaa ya chakula, either bidhaa ya kilimo, either bidhaa ya ujenzi, ni bidhaa ambayo ina viwango vya Zanzibar, lakini ina viwango pia vya kimataifa.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Naam, na kabla ya yote hapo kuna elimu ambayo inakuwa inatolewa kwa hawa wafanyabiashara?
Ndio. Jukumu letu la msingi pia ni kutoa elimu. Kama hapa nilipo pia natoa elimu.
Yeah.
Kwa hiyo tuna jukumu pia la kuelimisha, sio kuelimisha wafanyabiashara, lakini pia watumiaji wa mwisho, tofauti ya bidhaa bora kama tulivyosema na bidhaa ambazo sio bora.
Na bidhaa zisizo bora.
Lakini pia tuna program za kuwaelimisha wajasiriamali, tuna program za kuwaelimisha watu wanaoingiza mizigo, kuwa taratibu za kuingiza mizigo ni hizi, bidhaa bora ni hizi na hizi. Na tumekuwa na mashirikiano makubwa niseme na wadau wote ambao tunadili nao, kwa sababu taasisi kama taasisi bila ya wadau hawa ambao tunashirikiana nao, taasisi haiwezi kusimama yenyewe.
Mm. Ndio. Okay.
Lakini pia tuna program kubwa tumeanzisha ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Hawa watu wana changamoto kubwa sana, hasa kwenye suala la kuhakikisha bidhaa wanazozizalisha zina ubora.
Mm.
Kwa tuna program ya kila mwaka kuchukua watu 10 ambao wajasiriamali wadogo na kuwaweza kuwakuza na kuwapa alama za ubora ili waweze kugraduate kwenda kwenye masoko sasa, soko la ndani lakini soko la kimataifa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunawachukua hawa, tunashirikiana pia na wenzetu wa viwanda vidogo vidogo SMIDA ambao tunawapata kule, tunawaleta kwetu.
Timida.
Na hata ukiangalia kwenye gharama ambao wajasiriamali wadogo ambao watazilipa zile gharama za kupima sampuli, kupata zile maki, tumezipunguza sana.
Mhm.
Kwa hiyo nia na madhumuni ni kuunga kwanza jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kuwa wajasiriamali hawa wanakuwa, lakini pia kuwezesha kutoa kundi kubwa la wajasiriamali kwenda kwenye soko la ndani na la nje.
Okay.
Yes.
Na mnawafikiaje na katika utoaji wa elimu mnawafikiaje na ni kwa muda gani hasa mnakuwa mnatoa hizi elimu, mkurugenzi?
Naam, elimu tunaitoa kwa njia tatu kuu naweza kusema. Njia ya kwanza ni kuandaa semina au program na kuwaita haya makundi ambayo yako kwenye njia mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni njia moja. Kwa tunawaalika, tunawapa elimu. Na mengi haya makundi yako katika formal groups, kama ukisema ukienda pale SMIDA utapata wajasiriamali ambao wapo. Kwa hiyo ni njia moja, lakini njia nyingine ni kuhakikisha tunatumia mitandao ya jamii na magazeti kutoa elimu.
Lakini njia nyingine ni kushirikiana na wadau kama nyinyi ambao ni vyombo vya habari.
Sawa sawa.
Na nishukuru na nitoe pongezi, tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa waandishi wa habari.
Sawa sawa, shukrani.
Tukiwaalika wanafika, wanatoa taarifa. Kwa hiyo niwashukuru sana, na leo nipo hapa mmenialika. Kwa hiyo hii nayo ni njia ya tatu ambayo tuwakushirikiana na wadau wakubwa ambao wana jukumu nao pia kufikisha habari kwa watumiaji wa mwisho. Kwa hizi ni njia kuu tatu ambazo tunatumia ili kuweza kuwafikia either walaji wa mwisho au waingizaji wa bidhaa au wanaotengeneza bidhaa.
Okay. Okay.
Naam.
Naam, ni Bwana Yusuf Nassor huyu mkurugenzi mkuu Taasisi ya Viwango Zanzibar akituelezea namna ya udhibiti wa viwango. Tunaangalia viwango bora na viwango visivyo bora ZBS. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi tutapata kujua kuna changamoto gani ambazo wanakuwa wanakutana nazo katika masuala mazima ya udhibiti wa viwango, lakini kuna wale ambao wanakuwa sasa wamekiuka sheria, tunasema ambaye ikakutwa na viwango visivyo na ubora, bidhaa hizi zinakuwa hazina viwango visivyo ubora, ni hatua gani ambazo zinakuwa zinafatiwa. Lakini kuna mikakati mingi sana kutoka ZBS. Tukiangalia ni mwaka mpya huu, mwaka wa fedha, mwaka wa kikazi zaidi, na tunaangazia Zanzibar ijayo yenye neema tupu kutoka ZBS. Nini tutegemee kwao? Tunapata mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi zaidi. Niko na director wangu Juma Mselem almaarufu Kado.
Vipi shekhe, naona siku chache tu sijakuona, lakini umekuwa huyu.
Mimi nipo
Tatizo lako wewe hufanyi mazoezi.
kila asubuhi, mimi nafanya mazoezi.
Basi itakuwa tatizo ni chakula unachotumia si rafiki.
Ala,
Unaona mwenzako nimepungua kidogo, natumia mchele aina ya kasuku au chereko chereko unaosambazwa na Vigo.
unasambazwa na Vigo, yaani uko hapa hapa Zanzibar?
Naam. Kabisa.
Alhamdulillah, mimi sijui.
Naam.
Oh, shemegi huyo.
Ah, shemegi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na karibu, naona umekuja wakati mwafaka na chakula kipo tayari. Karibuni jamani tule.
Sikia mambo hayo. Sasa twende ukauonje chereko chereko.
Asante sana.
Twende bwana.
Ndiyo, kampuni ya Zenji General Merchandise baada ya kuwa na ongezeko la bei ya mchele, sasa imeingiza mchele wa Vigo aina ya chereko chereko. Ni mchele wenye harufu nzuri, una ladha nzuri na yenye kuvutia. Unaweza kutumia katika shughuli mbalimbali ili kuvutia wageni. Mchele wa chereko chereko unapatikana kwa bei nafuu kabisa Unguja na Pemba. Pia unapatikana kwa jumla na rejareja. Kwa mahitaji ya mchele wa chereko chereko, fika katika ofisi zilizopo Mombasa mkabala na kiwanda cha maji njia ya kuelekea Changu, au wapigie simu namba. Kwa mahitaji ya ofisi piga simu namba 0779424388 au 0685272691. Kwa mahitaji ya wakala au wasambazaji piga simu namba 0777865717 au 0777441190. Njoo mwenyewe usingoje kusimuliwa. Mchele wa chereko chereko, harufu, ladha, utamu ni pale pale.
Tamam, maalum tamu.
Kila kilicho bora huchaguliwa na watu makini na wakati sahihi. Kata kiu yako na Zenji Water ni maji safi na salama ya kunywa yanayozingatia afya yako muda wote. Zenji Water yamethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Jipatie sasa Zenji Water katika ujazo tofauti kuanzia milimita 350, milimita 600, lita 1.5 na ujazo mkubwa wa lita 20. Zenji Water yanapatikana Zanzibar yote. Kata kiu yako na Zenji Water. Zenji Water, taste the best, see the difference.
Karibu baada ya mapumziko, sasa tunarejea na tunaendelea na Dira ya Jioni. Mimi ni Khadija Hassan, niko na mgeni wetu Yusuf Nassor, huyu mkurugenzi mkuu kutoka Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS kama ilivyo maarufu tunaifahamu. Naam, mkurugenzi, tuangalie sasa baada ya mapumziko tumerudi sana, tunaangalia sasa hatua gani zinafanyika kwa waingizaji wa bidhaa na hasa pale ambapo ameshaingia anataka aende kusambaza bidhaa zake, kuna hatua gani ambazo zinafanyika?
Naam, kama nilivyosema utaratibu wa mwanzo ni kukagua bidhaa. Kuna njia mbili za kukagua bidhaa.
Okay.
Kama zimekaguliwa nje, maana yake zimekidhi viwango, tutapata ile certificate, tutaviingiza, then anaruhusiwa kwenda sokoni kwenda kuuza bidhaa yake.
Okay. Bidhaa zake.
Kwa upande wa pili ni ile ambayo ya DI nilosema kuwa tutapokea hapa mzigo kabla hujatoka bandarini, tutachukua sampuli hizo na kwenda kuzipima.
Na kama zimekizi viwango, maanake zitatoka zitakwenda sokoni kwa mtumiaji wa mwisho. Lakini sometimes unakuta unaenda kupima sampuli, unakuta sampuli ile kwa bidhaa iliyoingia iko chini ya viwango, kwa hiyo haiwezi kwenda sokoni.
Sawa sawa.
Maanake tunausizi ule mzigo, tunauzuia kwa tukiutoa huu mzigo ukaenda sokoni, tayari kuwa sisi jukumu letu la msingi tutakuwa tujalifanya, lakini pia tutaenda kumdhuru mtumiaji wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo maanake kuna utaratibu, sheria na kanuni zimetamka vizuri tu kuwa mzigo ule utazuiliwa na mwingizaji wa mzigo ule atapewa siku za kuondoa ule mzigo nje ya nchi kwa gharama zake na utaratibu wake, maanake hautaingia ndani ya soko. Akishindwa sasa kuondoa ule mzigo, kurudisha ulipotoka, mamlaka au taasisi itachukua nguvu yake, maanake tutauchukua ule mzigo, tutakwenda kudestroy au kuuharibu kwa sababu haukizi viwango.
Ndio. Ndio.
Kama mnavyoona juzi tulikuwa na mzigo ambao uliingia wa pipi, tumeukamata karibu tani 2, uliingia nchini ukawa haukizi viwango, na tukamwandikia mhusika kuwa taratibu zinataka uondoe huu mzigo ili usiingie kwa walaji, na alishindwa kuondoa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha mzigo ule hauingii sokoni, unakwenda kuharibiwa, ili tuwalinde walaji wa mwisho, tuwalinde Wazanzibari. Naam.
Hapo tena sasa mweniwai nakwambia ikigundulika feki sasa hapo imeharibika, ni nini kinakuwa kinafanyika sasa pale?
Naam. Sasa naam, sasa kama nilivyosema utaratibu ni kwa tunampa mwingizaji auondoe ule mzigo nchini, aurudishe ulipotoka, kwa sababu haukidhi viwango, lakini hatuwezi kwenda kwa ruhusu kuwa akaharibu afya za Wazanzibari, akaadhibu afya za watoto wetu, afya za ndugu zetu.
Ndo kama huyo wa kwanza. Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo tunampa, na akishindwa sasa kuondoa, mamlaka au taasisi itachukua jukumu lake la kuchukua ule mzigo na kwenda kuuharibu.
Okay.
Na process ya kuharibu pia iko imeratibiwa pia kutokana na kanuni. Maana kuna vyombo vya ulinzi vya usalama vitashiriki, wataalikwa, waandishi wa habari wataalikwa, na itakuwa ni public issue, yani sio issue ambayo tutaenda kujificha tukajijua, itakwenda dampo, itatangazwa.
Ya kificho ya
Nadhani ukiangalia mbele yako pale kuna picha ambayo tulikuwa tuna juzi tunaifanya dampo pale.
hii ilifanyika juzi.
Hii ilifanyika juzi siku ya Ijumaa, tulikuwa tuna destroy zile pipi. Kwa hiyo ni issue ambayo iko open, haina
Okay. Kwa hii ni tuseme sasa ni zile bidhaa ambazo ziko chini ya viwango ama tuseme feki sasa.
chini ya viwango, vimeingia nchini hapa fake exactly.
Kwa hiyo anapogundulika sasa vitu viko feki, ndio hii ina hatua zinazochukuliwa sasa na ZBS kwa sababu mamlaka mnayo.
Naam. Naam, naam, na taasisi naam. Naam, na sheria imetamka kabisa.
Okay.
Na kikubwa wananchi wazima waelewe, sisi kama taasisi tunafanya kazi kutokana na sheria na kanuni na taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo vyote tunavyovifanya viko chini ya sheria na kanuni. Hata zile charges ambazo tunazichaji ziko chini ya kanuni. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunakifanya sisi kuwa kiko nje ya sheria.
Sawa sawa. Sheria.
Lazima nikikuandikia kitu kuwa mzigo huu haufai, nitakwambia haufai kwa sababu gani, umepimwa hivi na hivi, na sheria inatamka hivi na hivi, uondoe huu mzigo. Kwa hiyo hilo lazima wananchi waelewe. Na nia na madhumuni yetu si kuwa kikwazo cha biashara.
Ndio. Labda kumkomesha, kumharibia biashara.
Yaani mtu akifika pale, huyu amekuja amekagua, amestopisha, hatuna nia hiyo.
Okay.
Na niwaambie tu Wazanzibari na wasikilizaji kuwa kama taasisi ZBS hatuna nia ya kuzuia biashara. Nia yetu ni kuhakikisha biashara inachukua eneo lake, lakini pia kuhakikisha mlaji wa mwisho tunamlinda. Kwa sisi ni kama balance au cushion ambayo tuna balance between hawa watu wawili, kuwa huyu anaoingiza aingize bidhaa ambazo zina viwango, lakini huyu mtumiaji pia anunue bidhaa ambayo hela yake aliyolipia ni halali, lakini pia bidhaa ile inamwezesha yeye kutodhurika, kwa sababu saa nyingine unaweza kununua product ambayo ni substandard kwa bei ya product original.
Ndio.
Kwa hiyo umelipa hela ya bei ya original, lakini bidhaa iko chini ya kiwango. Kwa hiyo value for money tunasema hujaipata.
Nilipata.
Yes.
Okay.
Kwa sisi tuna jukumu hilo la msingi. Kwa hiyo niondoe hii tabia kwamba bwana, hizi taasisi ambazo za udhibiti zipo pale kuzuia biashara, ziko pale kuwakera wafanyabiashara.
Yeah.
Hatuna nia hilo kabisa.
Okay.
Na hata Mheshimiwa Rais amelieleza vizuri sana tu kuwa tujaribu kufanya kazi bila kuwa vikwazo vya biashara. Sisi tunahitaji wafanyabiashara waje kuwezesha, tunahitaji wafanyabiashara waje kuwekeza ndani ya nchi.
Yes.
Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa vikwazo vya kuzuia hilo.
Lakini pia tutasimama kusimamia jukumu letu la msingi ambalo tuko pale kuhakikisha kuwa ubora upo.
Mm. Upo.
Naam.
Na kesi ngapi mnakuwa mnakutana nazo ama kuzikamata, kwa mfano ndo hivi vitu feki, na ni kwa muda gani?
Kesi kwa zipo nyingi, si nyingi hivyo, lakini utakuta wafanyabiashara wengi wale ambao si waaminifu wanajaribu kuingiza vitu kwa njia za panya. Kwa hiyo kwa mfumo ambao uko rasmi, maanake ni bandari, airport, unakuta bidhaa nyingi almost 80 to 90% ni biashara ambazo ziko kwenye standard, kwa sababu anajua pale tutawakuta taasisi fulani ipo.
Ndio. Ndio.
Kwa biashara ambayo ikiingia pale lazima iwe bidhaa ambayo ya kiwango.
Mm. Ya kiwango.
Changamoto kubwa tunaipata kwenye hizi njia au mipaka ambayo sio rasmi. Kwa utakuta wanaingia majahazi yanaingia yanaleta vifaa, aidha yanatoka labda sehemu nyingine yanaingia hapa, pale ndo tunakuwa changamoto nyingi. Kwa hiyo kwa mfumo ule ambao sio rasmi utakuta bidhaa nyingi za kule zinazoingizwa ni bidhaa ambazo ziko chini ya viwango.
Alright.
Naam.
Na mkurugenzi, labda pengine malalamiko, mnakuwa mnapokea malalamiko kutoka kwa watu wenu, labda wafanyabiashara ambao mnawatembelea, lakini kuna mmoja alikuwa anasema pia ZBS haijihusishi na masuala ya rushwa na ina mikakati gani kuhakikisha basi masuala ya rushwa yanakuwa hayapo ili bidhaa ziuzike kwa ubora, kwa sababu unakuta mtu mwingine anaweza akatoa rushwa na biashara yake ikaendelea. Mteja anapoenda kununua anakuta kiwango kimeshakwisha. Mnadhibiti vipi? Na swala la rushwa pia limewekwa ndani yake.
Naam. Nianze na swali lako la kwanza. Tunapokea feedback vipi? Tuna kitengo cha habari na mawasiliano ambayo tunapokea hizi comments, lakini pia tuna makongamano ambayo tunaandaa.
Ndio. Okay.
Kama wiki moja au mbili tulishaandaa kongamano la kukutana na maajenti wote na wafanyabiashara wote ambao wako kwenye wanaofanya biashara hapa. Kwa hiyo tuna makongamano ambayo tunakutana na tasnia mbalimbali, tunapata changamoto zao, na nia taasisi ni taasisi ambayo inaishi. Kwa hiyo lazima ipokee feedback.
Mm.
Feedback hizo tunazifanyia kazi ili kujiboresha sisi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa njia hiyo tunapata, lakini mimi ofisi yangu iko wazi.
Ndio.
Anytime mtu ana tatizo, ana changamoto, anaona ameonewa, mimi niko wazi, aje anione na nitamsaidia kutokana na sheria na taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo niwahakikishie hilo, ofisi yangu mimi anytime iko wazi, waje kuniona. Swala lako la pili linasema la rushwa.
Mm.
Sasa rushwa ni kidogo ni changamoto kwa sababu rushwa ni kati ya mtoaji na mpokeaji. Saa nyingine linafanywa labda katika usiri. Kwa hiyo kama kuna mtu ana taarifa au kuna mtu amehisi kuwa amekuwa forced atoe rushwa, utaratibu upo, mamlaka ipo za rushwa ambazo zinalinda hivyo, lakini pia mimi ofisi yangu ipo wazi, anaweza kuja au saa nyingine aje tu atoe taarifa bila hata kuandika jina lake, tutazishughulikia.
Ndio. Mm.
Siwezi kusema kuwa tatizo halipo kwa sababu yapo yanatokea matukio hapa na pale, lakini
Alipo, right. Na wakati mwingine hapo ni ukatishe mkurugenzi, kuna mtu anaweza akatoka tu akaenda kusema yeye ni afisa kutoka ZBS, mimi ni afisa nini, akakutishia pale, wewe naye ukaingia mkenge ukafahamu. Hii pia linakaaje? Kwa sababu kuna wengi unakuta mtu anakamatwa anajisema mimi ni afisa kutoka ZBS, kwa hiyo rekebisha hapa, bidhaa yako iko hivi na hivi, niweke sawa, tuachane.
Naam. Naam.
Hii inakaaje?
Hilo nalo ni changamoto ambayo ipo, lakini niwaambie maafisa wetu wote ambao wanakuja au wako katika sehemu za ukaguzi ni maofisa ambao wana vitambulisho, wanajulikana na wako rasmi.
Right. Ndio. Wako rasmi.
Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pia hata hizi task force ambazo tunazifanya kwenda mtaani ni task force ambazo haji mtu mmoja, ni task force ambazo ziko organized. Kwa hiyo utakuta kikundi cha watu wawili watatu, kama nilivyosema, kuna task force ambazo tunafanya na wenzetu wa ZFDA.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kuja mtu mmoja tu akakutisha wewe tayari upate ulakini. Kwa hiyo ni task force ambazo ziko organized, na sometimes tunaenda an extra mile. Sehemu ambayo tunaenda kwenye ukaguzi pia tunawaambia, kama kwenye viwanda ambao tunaenda kukagua, tunawaambia kwa saa nyingine, kwa sababu nia niliyosema si kwenda kumkwamisha yule mtu, nienda kuhakikisha kuwa ubora upo.
Ndio.
Kwa sometimes tunawaambia kuwa tunakuja, timu yetu itakuja, kwa iko very structured in an organized way. Lakini changamoto hizi zipo, watu hao wapo, matapeli wa hapa na pale wapo.
Yeah.
Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kuwa kama unahisi kuwa aliyokuja kwako si ofisa wa taasisi, namba zetu ziko wazi, watupigie na sisi tutakuja, tutamwambia hiyo task force iko hapo, au huyo alikuwa hapo sio hapo.
Sawa sawa. Mhm. Mm.
Naam.
Asante sana. Umetaja wajasiriamali wadogo dogo, umeanzisha programu ya kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Huu mpango umekaaje na mmepanga kuwafikia wajasiriamali wangapi? Hebu tuambie hapa kidogo.
Naam.
Programu hii ni mpya. Ukienda kule bara wenzetu walikuwa na hii program kidogo siku nyingi.
Okay.
Utakuta kule TIDO wale wanashirikiana na taasisi ya viwango kule ambayo ni TBS kuwa groom hawa wajasiriamali wadogo, kwa sababu hawa wanahitaji special case, wanahitaji wawe nurtured ili waweze kukua.
TBS ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kwetu tumeanzisha hii program, na kwa awamu hii ya kwanza tumechukua wajasiriamali
Wajasiriamali 10.
10 ambao tunashirikiana na wenzetu ambao wa SMIDA ambao ndo wana jukumu la msingi la kudili na wajasiriamali na kuwakuza. Kwa hiyo kwa awamu hii ya kwanza ya hii miezi 6 tumechukua wajasiriamali 10, na kesho tutakuwa na function ya kuwakabidhi katika wale 10, watano wao wamegraduate na kupata vyeti.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hili ni jambo bora kwetu na ni jambo la tunataka tuliendeleze. Kwa hiyo wale wajasiriamali ambao wapo kule ambao wanaona kama hatujawafikia, ofisi zetu pia zipo, waweze kutufikia na tutawachukua kwenye awamu ya pili pia.
Sasa mjasiriamali atauliza tunasaidiwaje? Yaani mnawasaidia kuwapa mitaji, mnawasaidia kufanyaje katika kukuza biashara zao?
Naam. Naam, sasa sisi tunawasaidia kwa njia mbili. Njia ya kwanza, ukienda kwenye uhalisia, ukiangalia wa gharama zetu, unaweza kwa mjasiriamali wa kawaida asiweze kuzimudu. Kwa hiyo kama gharama ya kawaida ambayo ni mtu wa kawaida, unaweza kukuta labda gharama inaanzia kuanzia labda 300,000, 400,000, 500,000, inaendelea hadi nyingine zinafika milioni 2 kutokana na ukubwa wa tasnia na biashara.
Wa biashara.
Lakini mjasiriamali huyu ambaye anakuja, yani kiwango cha chini labda atalipa sana ni labda shilingi 100,000.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Sasa.
Na hiyo ita include sisi kufanya sampling, kumpa mrejesho, kuzichukua sample zake na kumpa ushauri, kwa sababu wengine unakuta labda anakosea kugraduate kwa sababu eneo analofanyia ile production kuna changamoto, kuna labda uchafu, kuna nini, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunampa na elimu. Kwa njia ya kwanza ni kuanza kumuondolea zile gharama kubwa ambazo labda zipo anaziona yeye. Kwa mjasiriamali ambaye ni mdogo anaweza asizimudu.
Okay.
Lakini la pili pia ni kumpa elimu mjasiriamali huyu namna ya kuzalisha na unazalisha vipi bora. Hiyo ni vitu viwili tofauti.
Namna ya kuzalisha na unazalisha.
Unazalisha hiyo biashara unazalisha vipi ili upate ile efficiency ya kitu, lakini unaizalisha vipi iwe bora?
Okay.
Kwa sababu unaweza kuzalisha biashara lakini haikaa haiwi bora.
Ikaa haiko bora kweli.
Kwa hiyo tunampa hizo trend, tunampa hayo wasaa huo. Lakini la tatu ni kwa sasa kumhakikishia tunampa alama ya ubora. Alama ya ubora nini maana yake? Maana yake sasa ataanza kuingia kwenye soko la ndani ambalo sasa ni soko fomo. Kwa bidhaa hii ukikuta leo supermarket ni bidhaa ambayo ina maki ya ZBS. Ni bidhaa ambayo wewe mlaji unaiamini kwa iko sahihi na iko sawa.
Sahihi.
Lakini pia sasa baada ya hapo kuweza kumove kwenda kwenye masoko mengine ya kimataifa. Unaingia kwenye soko leo la Afrika Mashariki. Ni soko ambalo ukipeleka product lazima product ile iwe na kiwango.
Ndio.
Ni soko kubwa. Kwa ndio maana tunasema lazima tuwanacha lakini tuwakuze.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa tunawachukua tangia wakiwa wadogo, tunawagroom ili waweze kugraduate, waweze kukua.
Okay.
Kwa tutaendelea na huu mchakato. Awamu hii tumejaribu hawa 10 na tumeona feedback ni nzuri na wana mwitikio mkubwa sana.
Ni nzuri.
Kwa hiyo kesho tutatoa vyeti kwa hawa watano na tutaendelea na mchakato huo kuhakikisha tunafikia yale malengo ambayo tumejiwekea, hasa kwa kuwasaidia wajasiriamali wadogo.
Safi sana.
Naam.
Bwana Yusuph Nassor, mkurugenzi mkuu taasisi ya viwango, ndani ya Dira ya Jioni. Ambao hujafikiwa msikate tamaa, wajasiriamali wadogodogo mtafikiwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mjasiriamali anakuwa na kukuza uchumi wake na uchumi wa taifa kwa ujumla. Tuangalie sasa mashirikiano ya serikali. Mnapata mashirikiano ya serikali, na hasa ukizingatia umetuambia hapa, ukiangalia slogan ya mheshimiwa wetu Rais anakuambia maendeleo endelevu katika uchumi wa nchi yetu.
Naam. Naam.
Ushirikiano sasa uko vipi ZBS pamoja na serikali? Tunajua iko katika serikali, lakini tunaangalia serikali kuu sasa.
Naam, naam, naam. Naam. Ushirikiano niseme ni mkubwa sana, ni mkubwa. Sisi ni watoto ambao tuko chini ya wizara.
Right.
Wizara na taasisi nyingi, lakini sisi tuko chini yake. Lakini ushirikiano ambao tunaipata kutoka serikali kuu ni mkubwa sana.
Ndio.
Hivi nikwambie tu kwa mwaka huu wa fedha karibu serikali imetenga shilingi bilioni
Bilioni 8.
8 katika miradi ya maendeleo kwenda kukuza na kuendeleza maabara za taasisi.
Right. Ndio.
Maana serikali inaenda kutujengea uwezo wa kuweza kukagua bidhaa hapa nchini, lakini pia uwezo kwa watu ambao wanafanya kazi hapa. Hao naongea ni Wazanzibari ambao serikali inaenda kuwawezesha kuwa watu ambao wataweza kufanya kazi za kukagua na kazi za kwenye maabara.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ile support ambayo tunaipata kutoka serikali kuu, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia wizara, lakini pia niwashukuru pia Wizara ya Fedha kwa kupitia Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu, tunapata support kubwa sana, kwa sababu taasisi hii bila kuwa na uwezo wa kukagua na uwezo wa kimaabara hatuwezi kwenda mbele.
Mm. Sawa sawa.
Lazima tuweze kukagua vitu hapa, lakini kwa miradi yote ambayo tumeipendekeza na tumeiomba tumepata support kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo nichukue wasaa huu niwashukuru sana wadau hawa, serikali, Mheshimiwa Rais na serikali nzima. Support tunaipata ni kubwa sana, na waendelee kutusupport kwa sababu sisi tuko hapa kuhakikisha tunawalinda Wazanzibari na walaji wa mwisho.
Safi sana.
Naam.
Tuambie mikakati ya ZBS sasa, tunakwenda mwaka wa fedha, tumeingia mwaka mpya kiutendaji 2022.
Naam.
Tuambie mikakati ya ZBS.
Naam. Mikakati yetu imegawanyika katika pande mbili. Mikakati ya muda mfupi na muda mrefu. Na mikakati ya muda mrefu nianze, ni mikakati ambayo kama nilivyosema ya kwenda kuiwezesha taasisi.
Mm.
Kuwezesha taasisi katika uwezo wa kuwa na maabara, lakini uwezo wa kuwawezesha pia wale wanaofanya kazi kuwa na zile technical skills za kufanya kazi. Pia nichukue nafasi hii ni mshukuru Mheshimiwa Rais na serikali nzima, wametupatia jengo jipya kabisa la ghorofa 5 liko hapo Maruhubi, na
Mm. We. Sawa sawa, Maruhubi. Okay. Sawa sawa. Mm.
alikuja Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais tarehe 9 Januari kulifungua,
Ndio. Lilizinduliwa na makamu wa pili.
na wa pili wa Rais.
Okay.
Na jengo lile lina maabara karibu 10, na ni jengo ambalo unasema ni jengo ambalo lina mifumo yote, lina kila kitu.
Du.
Kwa hiyo na hizo maabara ambazo nilikuwa nasema ambazo za bilioni 8 zitaenda kuwekezwa pale.
Mm.
Kwa hiyo plani yetu ya muda mrefu kwanza ni kujengea uwezo wa taasisi, na njia moja ni kujengea taasisi ni katika tasnia hiyo, kwa uwezo wa kuwa na ofisi za kisasa, uwezo wa kuwa na maabara ya kisasa, lakini pia uwezo wa kuwa na watu ambao watafanya kazi.
Okay.
Lakini lengo letu la pili au plani yetu ya pili ni kwenda sasa kumodernize taasisi nzima. Hii juzi tumepata msaada mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Trademark East Africa, wanaitwa Timea.
Mm.
Watakuja kutusaidia kuweka mfumo wa TEHAMA na kumodernize system nzima za ZBS kwenda kwenye dijitali.
Ndio.
Kwa hiyo hii leo tunaongea baada ya mwaka mmoja, wewe hautahitajika kuja ofisini.
Okay.
Utaingia online kwenye simu yako janja, kutakuwa na platform. Utaingia kwenye simu yako, utaomba kama kitu unachotaka kukiomba, utajibiwa, utafanya malipo, utapata certificate yako bila kumuona mhudumu yoyote wa ZBS.
Mm. Okay.
Kwa tunataka kuondoa ule urasimu wa wewe kufika ofisini kwetu kupata huduma.
Ndio.
Tunataka kuondoa urasimu wa mzigo unapotoka lazima uende pale ofisini kwetu bandarini uonane na mtu. Kwa utangia mzigo unakuja, utabuki wewe mzigo wako na utattach zile document, mzigo wako unakuja lini, ukifika tutaukagua, utalipia, utatoka.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia mfumo mzima pia hata mfumo huu mfumo ambao utakuwa ni jumuishi, uta involve sekta nyingine, sekta ya ujasiriamali nayo. Ile nimezungumza swala la kuwawezesha, watakuweza kuingia humo ndani, tutaweza kuwakagua na kuwapatia vyeti na kuwagroom kwa kutumia mfumo huo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo haya ni malengo ambayo taasisi tumejiwekea ndani ya miaka miwili mitatu kwenda mbele, kuimodernize taasisi kuwa taasisi ya sasa hivi. Maana yake dunia sasa hivi bila kuwa na TEHAMA, kuwa na teknolojia ni dunia ambayo
Mm. Na tuko nyuma sana.
tuko nyuma sana. Kwa hiyo tunataka tuende tuko na kidijitali tubadilike. Na Mheshimiwa Rais anasisitiza sana hayo kuwa hizi taasisi za kudhibiti ziondoe urasimu ili ziwe wao ni facilitator wa biashara.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa moja ya njia ya kuhakikisha hilo ni kuweka mifumo sahihi, mifumo ambayo ni jumuishi, lakini mifumo ambayo ni rafiki pia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Haya, bwana, asante. Naambiwa muda wangu hapa, lakini pia tuna dakika kama 10 sasa tukasikie wito. Nataka sauti kutoka ZBS kwenda kwa jamii, kwenda kwa wafanyabiashara, kwenda kwa waingizaji na watoaji wa bidhaa.
Naam. Naam.
Wito wako mkurugenzi.
Naam, wito wangu mkubwa kama taasisi na mimi nikiwa na wakilisha wa taasisi hapa, kwanza ni kushirikiana na jamii, lakini hawa wadau wetu, aidha ni wafanyabiashara, walaji.
Ndio.
Sisi tuko hapa kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu ya msingi. Hatuko hapa kumuonea mtu, hatuko hapa kuhakikisha biashara inasimama.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hilo lazima walielewe sana.
Na la pili, kuwa sisi tuko wazi, kama kuna changamoto yoyote umeipata, tuko wazi, kuja utuone sisi, tutakusaidia. Lakini hata namna ya kuzalisha ile biashara bidhaa bora, tutakushirikiana na wewe, tutakupa maelekezo, tutakupa training zile ambazo zinahitajika ili uweze kujenga bidhaa ambayo niko bora, kwa sababu wewe ukijenga bidhaa bora, sisi kwetu ni fahari, kwa tutakuwa na usumbufu, lakini jukumu letu la msingi pia la kumlinda mlaji litakuwa tumelimaliza kirahisi.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini la tatu ni kuwaomba tu watumiaji na waingizaji kuwa tuwe sometimes wa binadamu, kuwa hii bidhaa unaoingiza iwe ya kiwango ambazo viko, kwa sababu huwezi kujua bidhaa ile anaenda nani anaichukua. Inawezekana umeingiza, kumbe anaenda kuitumia pale, mtoto wako akienda shule akanunua pipi amedhurika, au ndugu yako. Kwa hiyo bidhaa ikishaingia sokoni ni sio rahisi tena kuicontrol. Kwa hiyo tuhakikishe bidhaa ambazo tunaingiza nchini ni bidhaa ambazo zina viwango, lakini pia zinakubalika hapa nchini.
Ndio.
Kama una tatizo lolote, unaona labda huna information hiyo, ofisi yetu pia iko wazi, sisi tunaweza kukusaidia. Lakini la nne ni kuhakikishia wale watu ambao wanatengeneza bidhaa nchini kuja kwetu kupima bidhaa zao ili ziweze kuwa bidhaa ambazo zina viwango na tukupe ile alama ya ubora. Hili ni muhimu sana unapoenda kwenye masoko ya ndani, lakini unapotoka kwenye masoko ya nje, bidhaa cha kwanza wanachokiangalia, wanaangalia alama hii ina ubora, hii bidhaa ina ubora.
Ndio.
Utaona hii bidhaa ina ubora. Kwa hiyo hata soko lako wewe unalimit, lakini once wewe bidhaa yako utaikagua ikawa na alama ya ubora ya ZBS, tayari wewe umejihakikishia nusu ya soko, kwa sababu bidhaa ile nikiipeleka sehemu yoyote itauzika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kinachobakia pale wewe ni marketing and sales, lakini kwenye swala la ubora tayari ulishalimaliza.
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio wito wangu, kuhakikisha hawa watu wote ambao wanazalisha nchini kuhakikisha wanapata hizi alama za ubora, ni muhimu sana
Na tuepukane na njia za panya panya, sababu unahatarisha biashara yako, lakini pia hata kwa yule mnunuzi.
kabisa kabisa. Hasara saa nyingine unapata, sometimes unapata hasara, si kama mzigo huu wa juzi.
Mzigo wa juzi.
Si nia yetu si kwenda kuuharibu ule mzigo, kwa sababu tunajua mfanyabiashara ametumia hela yake, lakini sasa tunafanyaje?
Ndio.
Lazima tuchukue jukumu letu la msingi la kuhakikisha bidhaa ambazo zinaingia ni za viwango. Kwa hiyo wewe unapoingiza bidhaa ya viwango, maana yake pia unajikarantii kwa bidhaa hii itaingia na faida yako itarudi.
Yes. Kweli.
Unapoingiza bidhaa kwenye njia ambazo si sahihi tukazikamata, maana yake tutaenda kuzidestroy na wewe tayari tutakuwa tumekurudisha nyuma.
Kweli.
Naam, kwa hiyo tuhakikishe haya tunafuata.
Tulishakutana na mfanyabiashara mmoja anasema wakati mwingine sisi tunaagiza hatuwezi kujua, mimi siwezi kujua hii bidhaa feki wala siwezi kujua, mimi nanunua tu. Kwa hiyo mimi siwezi kujua. Malalamiko kama hayo, tuwe tu makini katika swala zima la bidhaa bora ili kuepukana na changamoto za hawa ndugu zetu ZBS. Hawana lengo baya kusema kumkomesha, sijui kumharibia biashara mtu, wako kwa ajili ya wewe mfanyabiashara na yule ambaye ananunua. Kama ni vipodozi, labda kama ni vyakula, visilete madhara kwa jamii na hawa wanunuzi.
Naam. Yes.
Nikushukuru sana Bwana Yusuph Nassor. Kesho umesema kuna mnafanyaje?
Kesho tutakuwa na function pale ofisini kwetu Amani, viwanda vidogo vidogo.
Ndio.
Tutakuwa na function ya kuwapa vyeti wale wajasiriamali ambao wako katika awamu ya kwanza, wale watano wa mwanzo ambao wamegraduate, kuwapa vyeti ambavyo vya ubora na bidhaa zao.
Oh. Na wamegraduate kwenye zoezi gani?
Wamegraduate sasa, bidhaa walizozalisha zimepimwa zikawa na ubora, kwa zinaweza zikaingia sokoni zikawa salama kwa watumiaji.
Ndio. Sawa. Okay. Sawa sawa. Wow.
Yes.
Hongera sana. Hongereni sana wajasiriamali wadogo ambao mmezalisha bidhaa na zimefanikiwa, zimepita viwango bora kabisa. Kweli Zanzibar tunaweza, wajasiriamali wapo, na sisi wajasiriamali wadogo wadogo ni chachu ya kukuza uchumi wa nchi, ni chachu ya kuleta maendeleo hapa nchini kwetu. Bidhaa hizi zinaweza zikatoka nje, ama sio?
Kabisa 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 kabisa.
Ehe, na zikatangaza, yes, zikatangaza soko la ndani kwetu.
Na nia na madhumuni ni hiyo. Yes. Kabisa kabisa.
Nikushukuru sana kwa nasi toka hapo awali mpaka tunahitimisha kipindi. Bado tuko nao kwa maoni utakuwa ukitutumia, lakini pia pale tutakapohitaji ZBS kuja tena kuendeleza elimu kupitia vyombo vya habari na hasa kupitia Zanzibar Cable Television, tutawahitaji tena, wako tayari. Lakini wewe unakaribishwa katika ofisi zao. Mkurugenzi amesema yuko muda wote, hautopata shida kumuona. Malalamiko yenu pelekeni pale mkapatiwe ufumbuzi. Lakini tuepuke pia kukaribisha hawa watu ambao anakuja na Ni afisa kutoka ZBS. Hapana, umeambiwa kuna alama yake, lakini pia yuko rasmi, wako rasmi. Tukatae hizi janja janja, mwisho wa siku ambazo zinatupeleka njia zisizo salama. Mimi ni Khadija Hassan. Kumbuka tu nilikuwa na director wangu Juma Mselemu almaarufu Kado, producer wa kipindi ni Salha Suleiman. Asante sana Isa Chiwile mtangazaji. Tunasema senior, mimi ni junior. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television. Dira Jioni hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mungu. Kwa heri.
Hii ni Dira ya Jioni.